Wajane na watu wa familia zisizojiweza kutoka eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, ambao wameathirika pakubwa na umaskini, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuanzishwa kwa mradi wa kuwajengea nyumba almaarufu House of Hope.
Ninapobisha katika kijiji cha Maenje, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, nakutana na taswira ya maskini na maisha ya uchochole, huku tatizo kuu likiwa wajane kukosa nyumba na kuishi kwenye nyumba ambazo zinavuja, hasa wakati huu wa msimu wa mvua. Kulingana na wenyeji wa kijiji hiki, asilimia kubwa wajane na wakongwe ndio waathiriwa wakuu, ambapo wengi wanakumbwa na ukosefu wa nyumba, chakula na malazi, ambayo inapelekea baadhi yao kuaga dunia.
Unapoingia unakuta mtu analala chini kwa floor, alafu nyumba inanyesha, unaona hana mtu ambaye anaweza simama kumtetea. Hao ndio watu ambao tunaanza nao kwanza, wala ambao hawana mtetezi, wala ambao hawana sauti, tungependa kusimama nao kuwa sauti yao na kuweza kuwasaidia.
Sasa mtu kama mimi sina mbele wala nyuma, sina kweli sina.
Hata hivyo, huenda swala la ukosefu wa nyumba kwa wajane hao likazikwa katika kaburi la sahau baada ya mhisani mmoja kujitokeza na kuanzisha mradi wa kuwajengea wajane na wakongwe nyumba za mabati.
Hii mradi ambayo tumeanza leo tulikuwa tuianze mwaka wa 2017. Ilikuwa mradi ambao unalenga kujengea wale wamama especially wajane kama huyu mjane ambaye yuko hapa na pia jamii ambazo hazijiwezi kabisa. So tunaenda kwa communities, wakisha identify ile familia ambayo tunaona huyu kweli anahitaji, sasa ndio tunakuja tunajenga. Sasa nyumba ambazo tutajenga sasa kwa mabati 30.
Baadhi ya wajane ambao wamenufaika na mradi wa ujenzi huo wa nyumba wanasimulia changamoto ambazo wanapitia.
Mimi ni mama mjane. Hii nyumba yangu ilikuwa inaingia maji ikinyesha. Tena juu ilikuwa inatoka nyasi yote. Na sina mtoto, sina bwana. Na nishukuru kwa hao watoto wenye wanakuja kunisaidia.
Nyumba yangu ya awali ndio hii nyumba ya nyasi yenye iko hapa. Ile nyumba zile madudu zenye zinakulanga nyasi zile nono zile zimeingia, ukiwa umekaa ndani unashtukia tu ile kitu inaanguka kwa nyumba, nyumba inavuja. Kwa hiyo miti yenye ina nguzo yenye inasimamisha nyumba pale juu.
Ni hatua ambayo imepongezwa na jamaa na majirani wa wajane ambao wamenufaika na ujenzi huo, huku wakitoa wito kwa wahisani wengine kuiga mfano huo.
Nami nimefurahia kwa kile ambacho mmetendea mama, kwa kuwa kimekuwa mzigo. Nimekuwa nikiwaza sana vile mama, maisha ya mama yamekuwa, na sikuwa na uwezo pia penye niko wa kusimama kujengea mama, kumtoa kwa hali yenye alikuwa. Langu ni kushukuru tu na kuwaombea Mungu azidi kukutana na mahitaji yenu.
Kupitia kwa Fred ameleta Houses of Hope, amejengea huyu mama na pia mjane mwingine pale. Tunashukuru sana, tunashukuru Mungu akubariki sana.
Aidha, wamelalamikia ongezeko la vijana kutumia mihadarati katika eneo hilo na kujiingiza kwenye uhalifu ambao unakosesha wenyeji usalama, huku wakimtaka muhisani huyo kuendelea na mpango wa ushauri na matibabu kwa watu wanaokumbwa na uraibu wa vileo.
Hiyo project yako ya rehab kwanza umefanya vizuri sana, kwa sababu hapa tunaishi karibu na boda. Hapa Uganda bangi iko legalized, wanapanda huku, watu wanavuta bangi, watu wanakunywa pombe haramu, vijana vichwa inaanza kuruka. So katika hiyo project tungeomba ukuwe na counseling pia, vijana wakuwe counseled na wajikeep busy.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji.